Usajili wa laini za simu kwa mfumo wa kielektroniki wa alama za vidole upo kwenye hatua za lala salama, wakati huu ambako bado kuna hofu ya huenda watu wakakosa mawasiliano kwa muda kutokana na kutokamilisha usajili wa namba ya kitambulisho cha taifa. Kiambatanisho hicho ni muhimu kwenye usajili wa laini za simu unaotarajiwa kuhitimishwa kesho Jumatatu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Estabela Malisa amepita katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kushuhudia mwenendo wa usajili wa vitambulisho vya taifa unavyoendelea.
Hapa ni katika eneo la uwanja wa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Nimefika hapa kushuhudia wananchi wakiwa kwa wingi kujisajili kwa ajili ya vitambulisho vya taifa, lakini hofu imo miongoni mwao.
Cheti cha kuzaliwa ndio nimejiandikisha, ndio cheti cha kuzaliwa bado hakijatoka na bado laini yangu bado iko matatani, itafungiwa pasipokuwa na cheti cha kuzaliwa na namba ya NIDA.
Wangeweka vigezo vichache kwa it's too much. Sababu kwanza unakuta wazazi wote, kwa mfano kama mke wangu, wazazi wote walishafariki.
Hapa ni katika ofisi za mamlaka ya vitambulisho vya NIDA wilaya ya Ilala, maeneo ya Gongo la Mboto hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumefika kuangalia hali nzima ya wananchi ambao wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kupata namba hizo za vitambulisho ili kuweza kukamilisha usajili wao wa alama za vidole wa laini za simu zao. Na tumezungumza na afisa msajili wa Ilala ambaye ni Uba Mponda.
Tulikuwa tunahudumia watu zaidi ya 3,000 kwa siku. Wanaopiga picha ni kuanzia 1,000 kwa ofisi hii, lakini ofisi ya wilaya Ilala tuna ofisi tatu. Tuna Brela, tuna Kivukoni na vile vile tuna zoezi tunaendesha kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Wananchi wengi hawakumbuki taarifa zao, hawakumbuki majina. Kwa wengi wao tunapokuja hapa ndo tunawashtua kwamba wewe ulijisema umejiandikisha Mwanaidi Juma Joseph, mbona huku unasomekana Mwanaidi Hussein Shabani?
Takwimu za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA zinaonyesha hadi Januari 12 kuna jumla ya laini za simu milioni 48,648,864, huku zilizosajiliwa kwa alama za vidole ni milioni 26,170,137. TCRA imesisitiza kuwa Januari 20 watazima simu zote ambazo hazijasajiliwa kwa mfumo wa kielektroniki wa alama za vidole. Kulikuwa na swala la wasiwasi kwa wananchi kuhusiana na siku hizo 20 zikiisha watakwenda kukosa vitambulisho hivi vya taifa, lakini hapa imetolewa ufafanuzi kwamba swala zima la upatikanaji wa vitambulisho vya taifa itaendelea kama kawaida, na endapo mtu atafungiwa laini yake ya simu, basi pale atakapofanikiwa kupata namba hii ya utambulisho wa taifa, basi ataenda kufunguliwa namba yake na kuendelea kuitumia kama kawaida. Estabela Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.